Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
No, magari 100 Scania. Lakini sisi kwenye jiji tununue magari 10 kutoka kwao Scania. Gari moja linauzwa milioni 500 Scania. Tukamwambia huo mradi ni feki. Kwa sababu kwanza hayo mabasi sisi tunayafanyia nini? Akatuambia tena, yeye na meya wakishirikiana na meya wanatushawishi sisi kwenye kamati ya fedha kwamba mradi wa mabasi huo wa pili unaokuja huo utaingizwa kwenye system ya mabasi haya ya mwendokasi, lakini huo mradi ni mkopo. Tukawaambia fedha zetu ukinunua magari ya Hutton haya kutoka China, gari moja gari milioni 500 unapata gari tatu. Kwa nini sisi tuingie kwenye mkopo wa Scania wa milioni 500 ambao hayo magari yanaweza hayatalipa? Tukawaambia, akasema, tukawaambia mmeongea na watu wa mwendokasi udadaki sasa. Mkurugenzi akasema tumeongea nao, tukaambia tunaomba mkataba. Mkataba haukuwahi kuletwa kwenye kamati ya fedha. Tukamwambia tunaomba huo mkataba kati ya jiji na JICA. Haukuwahi kuja. Akasema kwamba mabasi yao watayaingiza kwenye mradi wa mabasi yatakayochukua abiria kati ya Posta na Tegeta, ambapo huko mwendokasi haupo, na JICA watajenga vituo vya mabasi mle pembeni, na wao watachukua njia moja. Zile barabara zina njia mbili zinaenda hivi, njia moja itatumika special kwa wao, njia moja ndio itatumika mabasi mengine. Tukamwambia mnaleta foleni Dar es Salaam, hiyo njia mbili hazitoshi, mnataka kuleta njia moja. Lakini tukawaambia katika phase 3 ya mradi wa mabasi endayo kasi unaanzia Tegeta mpaka Mwenge, Mwenge mpaka Ubungo, Ubungo mpaka Temeke. Iko katika mradi wa World Bank ambayo iko katika mradi wa mwendokasi Dar es Salaam. Huu mradi sio endelevu, tukautupa. Ajenda hiyo haikuwahi kwenda kwenye baraza. Mkurugenzi bado anawashwashwa kutumia hizo hela. Yaani yeye akiona hela anawashwa washwa hivi. Akawa anawashwa washwa kutumia hizo hela. Akaja na mradi mwingine wa kununua mabasi ya utalii Dar es Salaam. Nimeamua niliseme haya ili umma wa Tanzania na wana Dar es Salaam waelewe aina ya mkurugenzi tulinaye. Akaleta mradi wa mabasi ya utalii, tununue mabasi ya utalii, tutumie hizo hela, tunaboresha utalii Dar es Salaam, vyanzo vya mapato Dar es Salaam. Sisi tumenunua basi moja la utalii kwa zaidi ya shilingi milioni 150. Na ukiliangalia kwa macho hivi halina hiyo thamani. Tokea linunuliwe halijawahi kuingiza kiasi kinachozidi shilingi milioni 40. Yaani haijawahi, kwa sababu huo utalii wenyewe wa ndani haupo. Tumeshindwa kutangaza. Tunasubiri mikutano kama ile ya SADC ndio basi likodiwe. Au tunapanda wenyewe kwenda Dodoma kwenye vikao au Morogoro. Basi lenyewe sijui na viti 26 mle ndani. Halina hadhi hiyo. Tukasema huu mradi wa mabasi ya utalii haujafanyiwa upembuzi yakinifu vizuri, uachwe. Mkurugenzi akakataa. Kwenye kamati ya fedha tukapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni zetu, meya anapiga kura pale kura zinapofungana, ndipo anafanya kura ya maamuzi. Ikiwa mko 10, watatu wamesema hapana, 6 wamesema ndio, au 4 wamesema hapana, 5 wamesema ndio, meya hahitajiki tena kupiga kura kwa sababu maamuzi ya wengi yameshafanyaje? Yameshaamua. Sijui nimeeleweka vizuri. Ajenda ile ikaenda kwenye baraza. Kwenda baraza, sisi ambao tunapinga fedha kutumika Tukaingia kwenye baraza tukajipanga. Wako wajumbe wengine ambao si wajumbe wa baraza. Haikuzuii wewe kuwa mjumbe wa baraza wa kamati ya fedha kwenda kupinga maamuzi kwenye baraza, kwa sababu baraza ndio linaloamua. Nyinyi kamati ya fedha mnapeleka mapendekezo tu. Huyu meya wa Ilala Temeke Chaurembo anasema eti wajumbe wa kamati ya fedha kwenda kupinga maamuzi ya kamati ya fedha kwenye baraza sio kweli. Unaruhusiwa kwenye kamati zetu sisi, kwa mfano za bunge, unaruhusiwa kuandika hata opinion ya kwako peke yako kupeleka kwenye nani, unaruhusiwa kupinga. Sasa meya akishawishiwa labda na hoja hizi za wapinzani za wanaopinga ile hoja, akishawishiwa vizuri, inawezekana alifichwa taarifa, inawezekana hakuwa na uelewa mzuri. Alipopata uelewa mzuri, tulipofika kwenye baraza, tulipopiga kura, kura zikafungana, meya akapiga kura ya maamuzi, akaungana wanaopinga matumizi ya zile fedha. Fedha zikawa hazikutumika. Ndio shtaka ambalo anashtakiwa na nani? Na Chaurembo. Sasa sijui yani meya wetu sisi akatumie fedha za walipa kodi kwa mabasi ya utalii, badala ya kushukuriwa huyu mtu kwa busara aliyotumia na hekima kubwa aliyofanya kuzuia hizi fedha za walipa kodi kutumika vibaya, anaenda kuadhibiwa. Tukaenda jamani, mwaka jana mwishoni wakaleta, tumejenga kituo cha mabasi cha Ubungo kile cha Mbezi. No, ngoja nimesahau. Tulipokataa hiyo, mkurugenzi hakuishia hapo. Management ikaleta kwenye kamati ya fedha upanuzi wa kituo cha mabasi cha Ubungo, sio cha Mbezi, cha Ubungo hichi hapa kinachotumika sasa hivi. Wanataka kuweka pale shilingi bilioni 3.2 kupanua kile kituo. Maana haya mambo watu walikuwa hawajui, tunaona tuyaseme ili watu wapime nani mkweli, nani mwadilifu na nani mwongo. Tukawaambia kituo cha basi cha Ubungo kinahamishwa, tunapeleka Mbezi. Serikali imeshatoa shilingi bilioni 50 kama ruzuku kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kujenga kituo cha mabasi cha Mbezi. Hatuwezi kutoa hela nyingine bilioni 3 tunaenda kukarabati pale. Wao kumbe kile kituo, na hili jambo nataka niliseme, habari tulizonazo sisi wengine, kimeuzwa kwa mwekezaji wa Kichina, na baraza la madiwani wala kamati ya fedha haijawahi kujulishwa jambo hilo. Lakini taarifa tulizonazo, na mkurugenzi anasingizia kina Masaburi. Sisi tunasema leteni huo mkataba tuje kuufuta, hawaleti. Wanasubiri sisi tuondoke wampe Mchina. Lile eneo lilinunuliwa na halmashauri ya jiji lenyewe wakati wa kina Charles Kenja kwa ajili ya jiji, wameliuza lile eneo. Kwa hiyo mimi mbali na hayo, naiomba serikali kuu imulike pale, kuna ufisadi kwenye lile jiji, kwenye kile kituo, kuna uuzaji holela wa kile kituo. Ardhi ya wananchi wa Dar es Salaam inauzwa kwa mwekezaji kinyemela, na mkurugenzi wa sasa hivi ameshiriki au amebariki. Tukakataa fedha hizo zisitumike kupanulia kituo cha mabasi cha Ubungo, kwa sababu hicho kituo kinafungwa kupisha upanuzi wa barabara ya flyover. Karibu asilimia 50, karibu 25 ya kile kituo kinaondoka kwa sababu ya kupisha upanuzi wa barabara zile za pale Ubungo. Na mnaona hata ile mabasi, ile daraja la mwendo kasi la juu limeingia mpaka ndani kule kwenye kituo. Kwa hiyo kile kituo kimepungua sana, sio nani. Tukasema hichi kinaondoka. Sasa sisi tukasema baadaye, baada hiyo kushindwa, baadaye wakaja kuleta proposal ya kutumia hizo fedha kujengea kituo cha mabasi cha Mbezi Luis ambacho serikali imetoa shilingi bilioni 50. Tukasema angalau hapa tunaweza tukaruhusu hizo fedha zitumike, kwa sababu ni kitu endelevu ambazo kinadumu miaka kwa miaka. Lakini la pili, tutaonekana sisi ni vichaa kama Rais Magufuli na serikali yake wametoa shilingi bilioni 50 kutupa sisi kama ruzuku ili tuweze kujisimamia kwenye mapato, tulipe mishahara yetu, tulipe Tuendeshe miradi yetu, halafu sisi tukazuia fedha ambazo tunazo kuingiza hapo kumalizia mradi. Kwa hiyo zilikuwepo kazi kwenye ile kandarasi iliyotangazwa, hazikuingizwa katika mradi. Tukatoa shilingi bilioni 3 nafikiri na nukta 6 hivi. Maana waliomba hizo nusu ziingizwe hapo na nyingine wakazipeleka kwenye mradi mwingine. Sio kwamba hela zote zilienda pale. Kwa hiyo shtaka la Chaurembo hili la kutokutumika hela za jiji, nalo wakati naundwa hiyo tume lilishakufa, na hata wakati anashtaki lilishakufa kwa sababu fedha zilishatumika, lakini kwa sababu ya ulaghai, kwa sababu ya hila, nalo akaliingiza. Na bahati mbaya kamati iliyoundwa haikupata majibu stahiki, haikuambiwa ukweli juu ya mambo haya. Sasa kwa hiyo hata hizo fedha za UDA zinazosema hazijatumika sio kweli, hela zimeshatumika zote, zimeshaisha. Kama zimebaki, zimebaki benki, lakini kwenye makaratasi zimeshafanyaje? Zimeshapangiwa matumizi. Nusu zimeenda hapo Mbezi, nyingine, na hiyo ni baada ya juhudi zetu sisi wengine kuzuia hizo fedha zisitumike. Vinginevyo wangekuwa washazipeleka kwenye mabasi ya utalii, au wameshapeleka kwenye mradi wa kitapeli wa kifisadi wa JICA, au wameshapeleka kwenye mradi wa ubabaishaji wa Ubungo, au wameshapeleka kwenye, yani yule mama akiona hela anawashwa washwa hivi. Yani sio mtu ambaye hawezi kukaa na hela kwanza kuzipangia matumizi vizuri. Sasa ndugu zangu, hiyo nikitaka kwanza nieleze hiyo. Sasa ndugu waandishi wa habari, baada ya hapo tukaenda ndani ya baraza. Baraza la madiwani lina madiwani 26. Madiwani tuliokuwepo kwenye kikao, tuliosaini daftari la mahudhurio tulikuwa 18. 16 wa CCM, wawili wa Chadema, mimi na Mheshimiwa Isaya Mwita. Boniface Sambo na Asenga hawakuandika kitabu cha mahudhurio, kwa hiyo walitolewa nje. Shukuru Shukuru diwani wetu wa Kunduchi huku, nadhani wa kwetu, nadhani maeneo ya Kawe hapo hapo katikati hapo. Tuna mama mmoja diwani wa kata kwenye jimbo la Mheshimiwa Mdee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.